TV, matukio, siasa, burudani na michezo.
Habari mpenzi mtazamaji wa YouTube channel yetu ya Haswa TV. Ni Jumatano nyingine ambayo nakutana mimi na wewe katika kipindi chetu pendwa cha Nyundo ya Haswa. Leo ni tarehe 3 ya mwezi wa 8 2022 na ni Jumatano ya kwanza kwa mwezi huu wa 8. Natumai ni umzima wa afya njema, na kama ni mgonjwa basi na kuombea dua Mungu akuponye urudi katika afya yako ya zamani na uendelee na majukumu yako huku ukitazama Haswa TV na kujifunza mambo mbalimbali yanayohusu ulimwengu huu wetu tulionao. Leo Nyundo ya Haswa tupo kivingine kidogo kutokana na jambo lililokuwepo mbele ya macho yetu. Imani yangu sote tunafahamu ifikapo Agosti 23 kwamba ni siku ya sensa ya watu na makazi ambayo hufanyika hapa nchini Tanzania. Kwa kuwa Haswa TV kwanza ni Watanzania, lakini pia ni wazalendo na wenye kupenda nchi yao, nimeamua kuwaletea makala fupi kuhusiana na jambo hili la sensa, ili nawe uliye nyumbani na kokote ulipo upate ujifunze, ili ifikapo tarehe 23 Agosti mwaka huu uweze kujua nini unatakiwa kufanya. Kwanza, kabla ya kwenda kote huko, fahamu kuwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imepanga kufanya sensa ya watu na makazi ifikapo Agosti 23, 2022. Wizara ya Fedha na Mipango kupitia Ofisi ya Taifa ya Takwimu NBC kwa kushirikiana na Ofisi ya Mtakwimu Mkuu wa Serikali ya Zanzibar OCGC ipo kwenye maandalizi ya kufanya sensa hiyo. Sensa ya watu na makazi ni zoezi la kitaifa linalofanyika kila baada ya miaka 10, ambapo sensa ya mwisho kufanyika nchini ni ile ya mwaka 2012. Hivyo sensa ya mwaka 2022 itakuwa ni sensa sita kufanyika nchini baada ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Sensa nyingine zilizofanyika mwaka 1967, 1978, 1888, mwaka 2000 na 2012. Mwaka huu wa 2022 ndio sensa ya sita ambayo inatarajiwa kufanyika Agosti 23. Kwanza napenda wapenzi watazamaji wa YouTube channel yetu ya Haswa TV katika kipindi hiki pendwa cha Nyundo ya Haswa, kwanza mufahamu nini maana ya sensa ya watu na makazi. Sensa ya watu na makazi ni utaratibu wa kukusanya, kuchambua, kutathmini na kuchapisha na kusambaza takwimu za kidemografiki, kiuchumi, kijamii kuhusiana na watu wote na makazi yao katika nchi kwa kipindi maalum. Kwa maana nyingine ya sensa ni zoezi maalum lenye lengo la kupata idadi ya watu wote katika nchi kwa umri, jinsia, mahali wanapoishi na hali yao ya elimu, hali ya ajira, ya vizazi na vifo na hali ya makazi. Takwimu hizi za msingi ndiyo zinazoweza kuainisha mahitaji halisi ya wananchi, yakiwemo makundi maalum yenye uhitaji maalum, kwa mfano watu wenye ulemavu, wanawake, watoto, vijana, wazee, hivyo kurahisisha uandaaji wa sera na mipango ya maendeleo kulingana na uhitaji na mazingira yaliyopo. Hivyo mpenzi mtazamaji wa Nyundo ya Haswa, ni wajibu wako sasa kushirikiana na serikali ili nawe uwe miongoni mwa ambao utakuwa mmojawapo wa kuhesabiwa na kuwashawishi wengine na kuwashauri wajitokeze na wasimfiche yeyote, ili serikali kupata idadi ya watu na kupanga mipango ya maendeleo kiuhakika na kiufanisi. Sasa tumeona nini maana ya sensa ya watu na makazi hasa katika mwaka huu wa 2022. Umuhimu wake ni upi? Kwanza, kuisaidia serikali kupata taarifa za msingi zitakazosaidia mchakato wa utekelezaji wa dira ya maendeleo ya mwaka 2025, mageuzi ya masuala ya afya jamii, pamoja na ufuatiliaji wa ajenda za maendeleo za kitaifa. Lakini pia taarifa za idadi ya watu husaidia katika mamlaka za wilaya katika utekelezaji wa mipango ya maendeleo ambayo huakisi matakwa ya watu katika ngazi husika na kusaidia kwenye uwiano wa mgawanyo wa rasilimali. Hata hivyo, pia taarifa za msingi za hali ya demografiki, kijamii na kiuchumi za idadi ya watu na makazi za mipango katika ngazi zote, bila ya kusahau kuwa kiwango katika kukokotoa viashiria vingine, mfano pato la mtu mmoja mmoja, pato la taifa, ajira na ukosefu wa ajira na kiwango cha uandikishaji wa wanafunzi. Taarifa itakayowezesha serikali kujua ongezeko la idadi ya watu kwa mgawanyo na viashiria vingine ambavyo ni muhimu kwa usimamizi wa mazingira. Na msingi wa utawala bora na ujumuishaji wa demokrasia, takwimu sahihi za sensa zinahitajika kwa ajili ya ugawaji wa majimbo ya uchaguzi kwa ufanisi, kurekebisha mipaka ya kiutawala katika serikali za mitaa. Hivyo ni wajibu wako mpenzi mtazamaji wa YouTube channel yetu ya Haswa TV, hasa katika hapa Nyundo ya Haswa. Fahamu kuwa kuhesabiwa kwako ndio chachu ya maendeleo ya hapo ulipo, ikiwa kwenye kitongoji ama ikiwa kwenye wilaya. Jitokeze kuhesabiwa na toa taarifa sahihi pale karani atakapokufikia. Kumbuka, kwa upande wa halmashauri ya wilaya, mfano Mafia ambapo ndipo tulipo, itawasaidia pia kujua idadi ya watu waliopo katika halmashauri yao, lakini pia kuwasaidia hasa hasa tukiangalia kwa upande wa mapato ya ndani, kuna 10% za vijana, wanawake na walemavu ambazo watajua wenye ulemavu ni wangapi na vipi watawafikia, vijana ni wangapi na vipi wanahitaji kuwafikia, lakini pia na wanawake ni wepi ambao wamejitokeza na vipi watawasaidia. Hivyo ni wajibu wenu wa Mafia wote na Watanzania kwa ujumla ambao tunatazama Nyundo ya Haswa. Mimi napenda kuwaambia kuwa mjitokeze kwa wingi na kushirikiana na makarani ili serikali ya Muungano wa Tanzania ipate takwimu sahihi na zenye ubora ili waweze kufikia lengo wanalolikusudia, na pamoja ya malengo yao kuisaidia serikali kupata taarifa za msingi zitakazosaidia mchakato wa utekelezaji wa dira ya maendeleo ya mwaka 2025. Niwape utofauti mdogo ambao upo. Fahamu tofauti ya sensa ya mwaka 2022 na sensa zilizopita. Katika sensa ya mwaka 2022 inatarajiwa kuwa na vitu vipya kama vile kutenga maeneo ya kijiografia ya kuhesabu watu katika ngazi ya kitongoji au mtaa na upatikanaji wa taarifa za takwimu katika ngazi za kitongoji, mtaa, pamoja na kuwa na mipaka ya kudumu katika ngazi hizo. Matumizi ya vishikwambi tablet katika hatua zote za utekelezaji wa sensa kwa lengo la kupunguza gharama. Nyongeza ya maswali yatakayowezesha upatikanaji wa taarifa zaidi na kitakwimu ikilinganishwa na sensa ya mwaka 2012. Kama nilivyosema, mpenzi mtazamaji wa Nyundo ya Haswa, kujitokeza kuiunga mkono serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hii ya awamu ya sita chini ya Mama Samia Suluhu Hassan. Ni sikuchoshe mpenzi mtazamaji wa Nyundo ya Haswa, mimi nadhani umenifahamu vya kutosha, na imani yangu utakaposikia sauti hii utafarijika pamoja na kuyafuata yale niliyoyazungumza. Ili tuwe pamoja, basi endelea kusubscribe YouTube channel yetu kwa kukua zaidi. Mimi sina la ziada. Kumbuka mimi ni Hadija Waziri na kipindi chetu ni Nyundo ya Haswa. Katika mwezi huu wa Agosti, matarajio yetu kila Jumatano tutakuwa tunazungumza suala zima la sensa hadi pale itakapoisha, kwa sababu tunajua umuhimu wa sensa na umuhimu wa wananchi kujitokeza kuhesabiwa na umuhimu wa kuwapa elimu ya kujitokeza kuhesabiwa. Hatuna la ziada, tunawapenda na endelea kusubscribe YouTube yetu ya Haswa TV. Kumbuka, Haswa TV ni wewe.
Haswa TV, matukio, siasa, burudani na michezo.